Possession, tulienda kutafuta mabao na mabao tuliweka ndani wakati inatakikana. Weka mabao mapema, wacha kungojea, kwa sababu ukingoja utakuta mwana si wako. Pambana na shetani sasa, una nguvu, ili shetani akuogope mapema, aguze barabara. Wakati ambapo alimjaribu Yesu akimwambia kwamba imeandikwa, hata ukajitupa kutoka juu mpaka chini, malaika watakushika. Akasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Na shetani akajua huyu si mtoto. Alimkuta bado kwenye shamba la Getsemani akimuonyesha kwamba hiki kikombe ukikinywea ule uchungu utakaohisi ni mkubwa sana. Na karibu Yesu avutwe kwa hiyo njia, lakini akasema kwamba licha ya kwamba nimekuomba Baba niondoshee kikombe hiki, lakini sio mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimie. Na akaimarishwa kwa malaika, akasimama imara, na leo tunafurahia kile alichokipitia kwenye mti wa msalaba, maana kupitia damu yake wewe na mimi tumeoshwa ili tuweze kujumuishwa kuwa hiyo familia mpya ambayo yasikia na yatekeleza kile ambacho tumeombwa siku hii ya leo. Kwa sababu ndugu zangu, tusipoishi Ukristo wetu, hii safari nina uhakika itakuwa ngumu sana. Lakini tunapoishi kile ambacho tumeitwa ili tuweze kushuhudia, ndugu zangu, kila kitu kitakuwa kizuri. Kuna huyu mtakatifu ambaye anajulikana kama Charles D. Foucault. Aliishi kati ya mwaka wa 1858 hadi mwaka wa 1916. This person was canonized just the other day, 2022. Na tumesikia wakati ambapo alikufa 1916. Lakini alisema maneno haya ambayo ni muhimu sana, that I would like to be sufficiently good that people would say, if such is the servant, what must the master be like? Kama huyo ni mtumishi, basi bwana wake yu namna gani? Na kwamba I would like to be sufficiently good that people would say. Anataka kuendelea kuwa mzuri ili watu waweze kusema kama huyu ni mtumishi, je, bwana wake yu namna gani? We are representing God in this world. And at times we are actually ashamed to say that we are representing God in this world because of what we do. If we cannot be that which God meant us to be, kama vile ambavyo St. Catherine of Siena anavyosema, be what God meant you to be and you are going to set the world on fire. Kama wanaume Nairobi wanakutana zaidi ya 15,000, mbona Nakuru asikutane? I'm only asking. Mimi sina shida na wewe mmekuja. If anything, nawapongeza sana. Wanaume Nairobi wanapokutana, wanakutana more than 15,000 men only. Akina mama wanapokutana, because the data, I was trying to correct the data yesterday, na nikasema kwamba let me see whether they be 15,000. Tukiwa barabarani nikaambiwa tulikuwa tunakisia wanaume wasiozidi 2,000. Jipigieni makofi. Wasiozidi elfu. Nairobi, we belong to the same metropolitan. Wanaume wanapokutana hakuna mwanaume anayebaki. Unakuta wanaume zaidi ya 15,000. Akina mama this year walipokutana there were more than 25,000 women. Wetu wakikutana tunasema Deus Novit. Ni Mungu tu anajua. Deus Novit. Watoto wa PNC wanapokutana wanatangaziwa kwamba tunakutana kama jimbo kuu la Nairobi.
Watoto waliokutana mwaka huu walikuwa zaidi ya watoto 50,000. 50,000. Kwa sababu wanajua nani amewaita. Mungu anataka tuweze kuwa na nafasi naye, tuweze kuonyesha kwamba we actually commit ourselves to God and to God alone. If Adam and Eve committed themselves to God and to God alone, they would not have gone astray the way they did. Na ndio wakatupatia hata sisi nafasi ya kuendelea na that blame game. And you know, blame game ni nzuri sana. Timu ikishindwa inasema defense yetu haikuwa nzuri. Sikiza kocha. Leo goalkeeper alikuwa bure kabisa, kwa sababu hata zile bao wamefunga. Ushaiona watu ambao wanashabikia ndio they are the best coaches, but coaches of no team. Nyumba yako inapoporomoka unataka kulaumu ni mama. Mama ndiye azungumzii watoto, wewe uko wapi? Because initially nataka kuambia, when we go back to the definition ya kwamba the man is supposed to be the person bringing the presence of God in that home. Kwa sababu alipoambiwa kwamba amepewa nafasi ili aweze kuwa na familia, kuna mambo matano mwanaume aliambiwa afanye: work, cultivate, guard the garden, word. You receive the word so that you can give directives, you can teach, and also you can bring knowledge in your home. And the fifth one is, now after you accomplish the four of them, you can now marry. Sisi tunaanza na kuoa hata kama huna kazi. Tunaanza na kuoa, ushaleta, hauna kazi, hakuna kitu umelima kuonyesha kwamba umejitayarisha ya kutosha, ili akija sasa mtaanzia maisha mahali fulani. Hivi kwamba linda hilo shamba, na unapolinda hilo shamba, nina uhakika kama Adamu hangekuwa ameenda kuzurura, kama angekuwa pengine na Eva, Eva angedanganywa. Lakini alidanganywa kwa sababu Adamu ndiye huyo amekula, ameshiba, ako chini ya mti. Rudini shambani, linda shamba na wale ambao wako kule ndani. Na shamba ni hiyo kazi ambayo umepewa na Mungu kama mwanaume. Ndio unakuta ya kwamba kwa nini tuendelee kuwa na wanaume kiasi hiki hivi kwamba na watakaosimama kupokea kwa sababu walivalia tai wakaamua kwamba tushafika, bado hamjafika. Because tai hauwezi ukasema maana nilikubaliwa, sasa mimi hata sina haraka ya kuoa. Funga ndoa, haufanyi mazoezi na huyo mtu wenyewe. It is true. Uko hapa umevalia tai na suit ambayo hautahitaji kununua nyingine hata unapofunga ndoa hapa. Funga ndoa, simamisha familia yako, onyesha kwamba kweli Mungu yumo katika ile nyumba ambayo amekupatia kazi na jukumu ya kuweza kuiendeleza kuambatana na wasia wake Mungu Mwenyezi. Because at times it is very shameful. Mama anakuja kwa ofisi anakuambia, "Father, mimi naomba senashio," na mzee wako sioni akiguzwa. Na aliguzwaje kukwambia mkae pamoja? Hapo ndio huwa pananishtua. Yeah? Una mtu kwa nyumba lakini hautaki kubarikisha hiyo ndoa yako. Tusitoke tu mbali kule tumetoka, tumekuja hapa, turudi tumpatie shetani nafasi ya kubomoa nyumba zetu. Amua nafanya uamuzi huo unapotoka hapa ya kwamba hata mimi sitaambiwa tena mambo ya sakramenti ya ndoa. Because that is the only way we can be able to start that domestic church in your home, as long as you invite God to be present.